Bwana, fainali ya CRDB imeweza kutamatika, bingwa ameweza kupatikana Dar es Salaam Yanga Africa. Bwana, hii tunaweza kusema kwamba mwenye bahati basi huwa siku zote ana bahati. Yanga alishikiliwa hivi, lakini wanasemaga wazungu all in all, bwana Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Tupo katika uchambuzi hapa mtazamaji, na leo ndio tumehitimisha pazia hili la kombe hili la CRDB baada ya Yanga kuweza kutangazwa. Mechi ilikuwaje? Tunaenda kuchambua hapa na Friji Bovu. Brother, vipi?
Katika mechi ngumu ni leo. Yaani hakuna siku ambapo Young Africans wakutana na game tough kama ya leo dhidi ya Azam FC. Wamepewa game moja nzito sana. Na hii inaonyesha ishara kwamba watu wamesajili, watu wamewekeza. Azam hajaenda ligi ya mabingwa kwa kubahatisha msimu huu. Kwa hii quality waliokuwa nayo, standard walioiseti, klasi za wachezaji maradufu, kocha Dabo pamoja na Bruno Ferri, aisee, wametengeneza kikosi imara sana. Kikosi ambacho hakika unaweza kusema kinaweza kacheza na timu yoyote msimu huu kwenye ligi ya mabingwa Afrika na kikawapa challenge. Unajua walikuwa wanacheza na Yanga yenye Pacome, leo Pacome kaanza. Yanga yenye Stephane Aziz Ki leo kaanza, Yanga yenye Max Nzengeli leo kaanza, Aucho na Muda leo wameanza, Yao na Lomalisa wameanza, Baka na Jobu wameanza kama kawaida, afu nyuma Diarra yupo.
Fulu.
Alafu baadaye wanamtoa Mzize anaingia Gede Gnadu, alafu Musonda anaingia pia. Imagine ni kikosi cha namna gani. Ina maana leo Azam walikuwa wanacheza na Yanga ambayo pengine kwa level ambayo Yanga wapo ni kama vile Azam anacheza na Mamelodi fulani hivi, ni kama vile Azam anacheza na Ahali fulani hivi, ni kama hivi Yanga ni Azam anacheza na timu fulani kubwa kabisa barani Afrika kwa sababu ya kikosi walichonacho na kocha mwenye profile kubwa pia. Lakini imagine namna ambavyo Azam leo ameingia na mpango mkakati, namna ya kwenda kuhakikisha hawaruhusu mashambulizi katika eneo lao. Mara nyingi wao ndo walikuwa wanafanya high pressing, wanawanyima Yanga uhuru wa kuwashambulia. Yaani muda wote wao wanafanya high pressing, wako juu pale. Halafu walikuwa wanahakikisha mstari wa juu pale hawaruhusu Yanga waje. Na wakafanikiwa. Mfano mdogo tu ni ile namna ya kuweza kuwafanyia marking wachezaji muhimu. Leo Stephane Aziz Ki hajaonekana uwanjani. Mpaka kuna muda mimi nilikuwa natangaza ile mechi, watu wanauliza mbona umtangaze Aziz Ki uko wapi? Amefichwa kweli kweli. Na uliza amefichwa na nani? Kafichwa na bwana mdogo anaitwa Mtasigwa. Mtasigwa kamficha pamoja na Yahya bin Zaidi. Hao watu wawili tu wamemshika Stefani. Lakini pia Pacome Zouzoua leo kakamatwa kweli kweli. Kuna muda alikuwa anajaribu kwenda lakini bado alikuwa anakutana na kisiki kweli kweli. Akaingizwa Akamiko ndo akaenda kuharibu shughuli kabisa. Feisal bato lake na Khalid Aucho la maana sana leo. Feisal ameshinda mipira mingi sana kwa Khalid Aucho. Kuna wakati alikuwa mjanja, alikuwa anaweza namna kumkimbia na kumkwepa, lakini alikuwa anaweza kuwaletea watu wengine usumbufu. Lakini pia kwa Young Africans wachezaji ambao leo kidogo walikuwa wana uhai, unaweza kusema kwenye mchezo, labda Pacome. Max Nzengeli amepata nafasi nyingi za wazi, kapoteza magoli mengi kabisa. Alikuwa nafasi kama clear chance kama mbili au tatu kazipoteza. Kuna muda pia nimeona Kennedy Musonda naye apoteza nafasi, Joseph Gede apoteza nafasi. Yanga walikuwa na nafasi za kufunga zile clear chance ambazo ni muhimu katika nyakati muhimu, lakini walikuwa hawawezi. Zote ni kutokana na pressure ya mechi jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo Azam leo wamefanikiwa kuanzia katika eneo lao la ulinzi, kwa maana goalkeeper Mohamed Mustafa amefanya saves nyingi, na saves alizozifanya ni za maana kweli kweli, ambazo hakika unaweza ukasema labda pengine leo Yanga alikuwa anamaliza shughuli mapema. Lakini angalia Mohamed Mustafa, goalkeeper wa El Merreikh ya Sudan, yuko pale Azam FC kwa mkopo, lakini kazi aliyoifanya Azam alikuwa anakosa tu goalkeeper bora. Walikuwa na Ali Hamada ambaye baadaye walishindwa kuendelea naye kutokana na namna ambavyo ameshindwa kuwapeleka nchi ya ahadi. Akaja goalkeeper mwingine pale, wameshindwa pia kuendana naye na kasi. Wamepata goalkeeper bora, amefanya kazi kubwa. Angalia kazi alikuwa anaifanya Pascal Msindo leo, mbavu ya kushoto ampeleka balaa sana, lakini angalia Lusajo Mwaikenda mzawa huyu, kazi aliyoifanya upande wa kulia. Angalia mabeki wa kati Fuentes Mendoza na Yannick Bangala leo kazi walioifanya. Ya Zaidi na Mtasigwa, ya Hayas bin Zaidi, kazi waliokuwa wanaifanya. Kipre Junior na Jibril Sila leo kama nao walikuwa wamekamatwa. Kwa hiyo leo kuna mbinu zilikuwa zinatumika. Yaani kitu kilichokuwa kinafanyika uwanjani sio mchezo mzuri, ni mbinu. Yaani kimbinu ndiyo imewin hii game kwa namna kubwa sana, kwa sababu kama umemkamata Jibril Sila, Kipre Junior, unategemea nani akafunge? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yamekuwa kwa siku ya leo.
Sawa, tumeanza kuona mbinu za kocha Dabo pamoja na Gamondi. Gamondi alikuwa na pressure sana kubwa. Kuna matukio baadhi katika viwanja kama ile offside ya Stephane Aziz Ki haikuwa offside kabisa, lakini mwamuzi msaidizi ni kama alionyesha kibendera na kocha Gamondi akawa na kama na pressure. Pressure ambayo alikuwa nayo Yanga, baadaye pressure ikarudi kwa Azam, baadaye ngoma level zikawa sawa. Tukaweza kuona mikwaju ya penalty. Penalty ambayo asilimia kubwa kama 99.9 ilibaki asilimia ni kama moja Azam waweze kuondoka na kombe la CRDB jipya kabisa, lakini hatimaye Nado ameweza kuangusha. Mashabiki wa Azam walikuwa tayari wana furaha kubwa kwamba huenda Simba angefutua machozi na Azam kuchukua kombe. David Pasco, una lipi la kuongelea kwenye mikwaju penalty? Aina ufundi au ni Nado tu amezingua?
Kwanza mechi ilikuwa inamalizika kabla ya kwenda kwenye mikwaju ya penalti. Timu yoyote ilikuwa inaweza kashinda. Nafasi kubwa alikuwa anawapa Azam kwa sababu half time Azam FC alikuwa ana ball possession 51 kwa 49 Young Africans, lakini pia kipindi cha pili bado Azam waliwafunika sana Yanga, sio? Kwa leo Azam ilikuwa ni siku yao. Yaani kombe la CRDB Federation lilikuwa unaliona wazi kabisa Azam anaondoka nalo kwa sababu walikuwa wamewakamata Young Africans kila idara. Kwenye mikwaju ya penalti leo pia Azam pia bado akawa na hiyo bahati tena. Can you imagine? Aziz Ki miongoni mwa wapigaji wazuri sana wa mikwaju ya penalti. Azizi kupoteza kwake na kuagaishu sana. Leo kapoteza penalti yake, kipa kafika kagusa na haikuwa na nguvu. Aziz Ki ile penalti yake ingekuwa imejaa vizuri, angekuwa amepiga vizuri kweli kweli. Kipa yule hata kama angegusa ingempiga kwa sababu amegusa kwa vidole. Ingepindisha tu vidole na mpira ungeingia ndani, lakini penalti haikuwa na nguvu. Amepoteza penalti ya kwanza, akapoteza confidence kabisa wachezaji wa Yanga ambao ndio wanaenda kupiga penalti, kwa sababu wanasema siku zote kwenye mikwaju ya penalti huwa wanamchagua king wa kwenda kuanza. Akikosea yeye tu anawapa pressure pia wengine walioko nyuma, kama Aziz Ki amekosa, hao wengine vipi? Lakini Aziz Ki kweli amekosa penalti yake, na baadaye Joseph Gede pia amekuja amekosa penalti. Penalti mbili zote Young Africans za kwanza wamezikosa. Kitu ambacho Azam FC walikuwa na uwezo leo wa kuweza kuhakikisha wanatuliza akili na kuchukua ile kombe, kwa sababu siku zote wanakuambia wataalam, penalti ya kwanza huwa inaharibu kisaikolojia timu yake. Mfano Aziz Ki yuko Yanga, penalti ya kwanza tu huwa inaharibu kabisa mfumo mzima wa upigaji wa penalti, kwamba hey, Azizi amekosa, alafu Joseph Gede anaenda kukosa tena, sio? Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kwamba leo Azam alikuwa na hiyo bahati, lakini Azam amekuja baadaye, wameenda wameshinda penalti zao, wakaanza kupoteza penalti ya mwisho, wanapoteza nani Idi Nado, penalti yake inaenda mbali sana. Lakini angalia penalti za Yanga watu walizopoteza. Kapoteza mwenyewe Joseph Gede pamoja na Aziz Ki, ampoteza Ibrahim Bacca, penalti yake imeenda mbali sana, sio? Lakini angalia penalti za Azam. Penalti zao zote asilimia kubwa zilikuwa nzuri, lakini penalti zao tatu nne ndo wamepoteza. Kwa hiyo unaona kabisa namna ambavyo hali ilikuwa. So kwa penalti siwezi nikachambua kwa sababu penalti wanasemaga waga zina wenyewe, kwa sababu makipa wote leo wameonyesha ubora wao. Djigui Diarra amejitahidi kutoa penalti zake, lakini Mohamed Mustafa katoa penalti zake za maana kabisa. So to me, man of the match ingekuwa ndo General, ningempa Mohamed Mustafa.
That's true.
Unajua kwa sababu gani?
Yeah.
Mohamed Mustafa kuanzia akiwa kwenye ile dakika 90 za uwanjani mpaka kwenda 120 amefanya save za maana sana. Unajua kuna wakati mpira unaenda kambani unaona kabisa ule pale. Kuna free kick nyingi sana. Kuna muda Aziz Ki alipiga ilikuwa inaenda kwenye engo, Mwamba ameenda akapangua. Lomalisa iko moja alipiga, Mwamba akaenda akapangua. Lomalisa alijua tayari kamba ile, sio? Kwa hiyo kwa saves ambazo alizifanya leo Mohamed Mustafa, to me alikuwa na deserve kuwa man of the match kwenye game, hata kama ameshindwa kuchukua pengine ubingwa wa CRDB Federation, lakini amepewa Ibrahim Bacca kwa sababu pia naye amefanya clearance nyingi sana. Kuna muda ilikuwa heka heka kati ya Jibril Sila, alikuwa anapata shughuli kwa Lusajo Mwaikenda, alikuwa anapata kwa Sopu, alikuwa anapata kazi kwa Faisal Salum mwenyewe, alikuwa anapata kazi kwa Kipre Junior. Kwa hiyo yeye leo ameweza kuhakikisha anaonyesha usajenti wake, kwa sababu ingekuwa sio ubora wake na mazoezi anayofanya leo alikuwa anapoteza na watu walikuwa wanafunga. Kwa hiyo to me ana deserve Bacca, lakini zaidi alikuwa ana deserve ni Mohamed Mustafa kwa kazi aliyoifanya.
Sasa tumalizie kwa Feisal. Tukio la Feisal kushinda penalti nzuri kabisa na kuonyesha ishara ya kidole na kuambia mashabiki wa Yanga na waliohudhuria pale uwanjani kwamba nyamazeni.
Watu wengi hawakutarajia Feisal afanye kile kwa sababu amelelewa na Yanga. Sawa, ametoka Zanzibar baadaye akaenda Singida na nini, lakini umaarufu wake wote amepatia Young Africans. Faila Sufi Kacheza Young Africans kwa mafanikio, jina lake limekuwa akiwa Yanga, Azam amemwona akiwa Yanga, leo analipwa vizuri, milioni 13 kwa mwezi, gari zuri, nyumba zuri, maisha mazuri. Hao Yanga ndio wamefanya Feisal aonekane. Sawa, inawezekana ni jitihada zake pia, kwa sababu mchezaji unaweza ukawa umesajiliwa sehemu fulani na ukashindwa kudeliver, yani kuonyesha, sio? Lakini wewe umezaliwa uko gifted. Feisal amezaliwa uko gifted. Yani yeye ni talented, sio? Kwa hiyo ameenda pale Young Africans, hajaenda kunungunika, hajaenda kulia, ameenda pale kufanya kazi, leo ameonekana. Sasa mimi sikutegemea angefanya vile kwa sababu still bado Young Africans ni timu ambayo iko kwenye moyo wake, sio? Imemtoa na ni msimu mmoja tu huu ametoka Young Africans juzi, ndio yuko Azam sasa hivi. Kusahau haraka timu ambayo umekuwa naye kwenye mafanikio, timu ambayo imekufanya ukawa Feisal huyo leo, timu ambayo imekufanya ukawa na jina hilo kubwa, usahau haraka uanze kuwaziba midomo. Kwangu mimi Feisal inaonekana wazi kwamba mapenzi yake na Yanga sasa hivi hakuna tena, kwa sababu Feisal ana mipango mingi sasa hivi. Anatajwa Simba, anatajwa Warabuni, Azam mwenyewe anataka kuendelea kumuongezea kandarasi na kumuongezea bonus za kutosha, kufunga goli 19 na assist 7 msimu huu, goals involvement 26 zinamfanya Feisal Salum awe miongoni mwa wachezaji tishio zaidi Tanzania. Azam anataka kumuongezea bonus za maana, kumpa mzigo wa maana kwenye mshahara wake. Sasa anatakiwa pia Warabuni bilioni 3 zinatakiwa kutoka, unaelewa? Kwa hiyo tayari kijana kichwa sasa hivi bicho limeshakuwa kwamba ai, hivi kumbe mimi naweza nikaenda mbali, sio? Sasa akiangalia pale penalti aliyopiga, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamhofia penalti, anaweza akapoteza yule kama alivyofanya dhidi ya Simba, sio? Lakini kapiga leo penalti kali kabisa kama alivyopiga Bruno Fernandes, akazunguka wote, akafa akamwambia kimya. Nyamazeni, sitaki kuona mtu anaongea kuhusu mimi. To me, mimi simlaumu Feisal. Unajua kuna namna ambavyo watu wengine wanatakiwa wajue, wachezaji damu zinachemka uwanjani, wachezaji wanakuwa na fikra zao, sio? Mchezaji anapokuwa uwanjani kuna vitu vingi anafikiria kwa wakati huo. Kwanza anapambana kuhakikisha timu yake, pili anapambana yeye kama yeye aweze kutoka. Lakini kuna maneno pia wachezaji huwa wanasikia na wanaona kwenye mitandao. Kile alichokifanya anawaonyesha kwamba okay, nimetoka kwenu, mmenisema vibaya na nini, hamnipendi, lakini mimi mpira niliocheza leo, fananisha au rank wachezaji wenu mliocheza leo na mimi nilivyocheza kwenye 10 ya 10. Njoo na wakwenu, alafu njoo rank na mimi. To me, Feisal kwa uwezo wake alioonyesha uwanjani kwenye 10 ya 10, mimi nampa zote 10 ya 10. Sijaona makosa kwa Feisal, amefanya kazi kubwa sana, wamemkamia lakini mwamba amekaza. Njoo kwa Yanga, Aziz Ki simpi 10 ya 10, nampa 6 ya 10, hata sio 7, nampa 6 ya 10. Amekamatwa sana na hakuwa na option yoyote. Njoo kwa Pacome Zouzoua, Pacome nampa 7 ya 10, sijaona makeke yake katika dakika 90 hadi dakika 120 sijaona. Sawa sawa. Njoo kwa nani? Max Nzengeli nampa 6 ya 10, simpi 10 ya 10. Kwa Yanga mchezaji ambaye nampa 10 ya 10 ni eneo la ulinzi. Dickson Job nampa 10 ya 10. Nani Baka nampa 10 ya 10. Sawa sawa, kazi walioifanya. Lakini kwa mbele kule kwa Yanga si wapi. Lakini kwa Azam FC nampa 10 ya 10 Feisal leo. Sure kabisa nampa 10 ya 10. Mohamed Mustafa nampa 10 ya 10. Pascal Msindo nampa 10 ya 10. Sijui anaelewa vizuri. Fuentes Mendoza nampa 10 ya 10. Kwa hiyo performance ya uwanjani Azam leo amewaacha Young Africans by far. Kwa hiyo Feisal ana deserve some time kuwakumbusha mashabiki. Huu ni mpira, mpira ni maisha. Mimi natakiwa nikatafute maisha sehemu nyingine, familia yangu ifurahi, watoto wafurahi, lakini pia zaidi nyuma ndugu zangu na washikaji zangu wafurahi kutokana na kipaji changu, sio? Mnanisema mimi leo hii labda mnipendi na nini, lakini mimi nawaonyesha uwanjani. So nachokifanya hivi ni kwamba tulieni, mimi nafanya kazi yangu. Kwa hiyo to me sijaona kosa lolote, kwa sababu mpira unadunda na kuna mtu anaweza akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Au wewe hauna hiyo garantia ya kusema eti mimi nitakupenda wewe kila siku. Ni kama tu wewe unapokuwa kwenye kuoa, unaenda kuoa binti wa watu ambaye amekaa na familia yake muda mrefu sana, lakini leo tu bwana Beni unaenda unaoa, anahamia kwako, mapenzi yanahamishia kwako, na kila kitu mnachokifanya ni ninyi mnafanya. Kule nyumbani hawakumbukagi, wanakumbuka kwenye masuala mengine mengine, lakini sio kama vile ambavyo walikuwa mwanzo. Kwa hiyo tuwaache watu wafurahie maisha, moment ambazo wanazo kwa sasa ni vitu vingine tofauti. So to me, Feisal ana deserve kufanya chochote anachokitaka.
Okay, tumemaliza ligi kuu baada ya kuhitimisha leo kombe hili la CRDB, kombe la FA. Yanga boresha wapi?
Yanga wana kila kitu kwa sasa.
Ni eneo tu la ushambuliaji ambalo bado lina changamoto kwa sababu hauwezi ukawa na mshambuliaji kama Joseph Gede ukajiaminisha kwamba una mshambuliaji. Unajua Joseph Gede ni mshambuliaji fulani hivi ambaye ni homa ya vipindi. Yaani leo anaweza kukufurahisha, kesho akakufanya ukanuna. Uwezi ukawa na squad kama Yanga ukawa unamtegemea Clement Mzize ambaye bado anahitaji experience, bado level yake ya uelewa katika eneo la football, hasa katika eneo la ushambuliaji bado ni ndogo, so anahitaji kukua, maturity yake bado haijafika ile level ya kusema utamtegemea. So to me, Yanga wanatakiwa waboreshe katika eneo hilo la ushambuliaji, kumpata typical number 9 ambaye anakuofa zaidi ya magoli 20 per season, mshambuliaji ambaye one chance one goal, unapata chance tatu unafunga hata goli mbili au goli moja. Sasa wewe Joseph Gede magoli magumu ndo anafunga, magoli mepesi ya kutengenezewa afungi. So to me still bado Joseph Gede simgarantii kwamba ndo striker bora kwa Yanga. So Yanga wanatakiwa waboreshe katika eneo hilo la kutafuta mshambuliaji bora ambaye ni hatari, yani fox striker ambaye yani yeye ukimweka nje ya 18 anakuchungulia. Maeneo mengine wako sawa, ila inabidi wapate winga mkali zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi Max Nzengeli ukiangalia hatumiki sana katika eneo lake la winga, na mara ameenda chini kuchukua mipira, kocha ameshambadilishia majukumu.
Na Kizumbi shuka sana chini.
Max Nzengeli angekuwa anacheza katika eneo lake la winga pase, angevuruga sana na angewavuruga sana, lakini kwa sababu kocha ameona kule chini kuna shida, kunahitaji msaada wa kwake, na Max Nzengeli anaweza akafanya kazi kubwa kwa wakati mmoja. Wanahitaji kupata winga mkali kama Kizumbi kule Pacome, kule Kizumbi hapa Aziz Ki. Yanga itakuwa ya moto sana. So to me ni maeneo machache sana tofauti na Simba ambayo Simba inatakiwa ijengwe upya.
Sawa, tunamalizaje sasa kwa wale mashabiki zetu ambao wanatufuatilia kila siku kupitia Ben TV Media pamoja na Mfalme wa Soka? Tumehitimisha leo CRDB, baada ya hapo kuna usajili mbalimbali.
Yes, sasa hivi kitakachotokea kupitia Mfalme wa Soka na Ben TV Media ni kuhusiana na sajili. Sajili ziko nyingi sana. Mohamed Dewji ameingia vitani mwenyewe, kuna wachezaji kibao tutaanza kuwataja kuanzia kesho. Watu wakae mkao wa kula, wachezaji wanaondoka, lakini wachezaji wanaoingia ni mashine zaidi. Anazingatia zaidi umri, na Mohamed Dewji anaangalia umri, lakini pia anaangalia mchezaji current form yake kwenye timu yake. Je, anapata nafasi ya kuanza kwenye first 11? Je, ligi hiyo iko shindani? Kwenye ligi ya mabingwa Afrika ipo? CAF anaitambua? Sawa. Lakini je, anacheza timu ya taifa? Mwamba ameamua kuingia mwenyewe. Sasa ameenda kupasua Kongo.
Moyo
Kule Kongo utakwambia kesho hapa ameenda kumgusa nani na mzigo aliotoa ni kiasi gani, na leo kuna mchezaji ametua Bongo, wameshamalizana naye. Ni nani huyo? Kesho nakuja kukuambia.
mapema bwana nani?
Kuna leo mchezaji wa Kongo amekuja hapa, yuko hapa. Ametua Simba. Nataka nikupe na jina.
Kesho, kesho.
Kesho ni mchezaji mkubwa sana, mwenye profile kubwa na ni winga pia. Kwa hiyo utajua kesho ni nani. Kuna mawinga kama wawili kutoka Kongo, Mo ameshavamia. Kuna dili la Yanga pia amelivamia.
Hii kali, hii exclusive hapana sisi.
Alafu pia siwezi kumtaja mchezaji ila amevamia dili la Yanga. Lakini pia kuna maeneo tofauti tofauti pia wamegusa, kuna kocha pia wamegusa, kocha ambaye amefanya vizuri, nitakwambia kesho. Yanga Africans wasipime, wanaangalia eneo lao la ulinzi wa kushoto, wanaangalia eneo la ushambuliaji, kuna washambuliaji kama hao na kuna kiungo mshambuliaji hapa hapa Bongo.
Wawili.
Kwa hiyo kesho tunaanza kushusha, na uzuri tu ni kwamba sisi habari zetu zina uhakika kwa sababu tuna credible sources, sources wanaoaminika.
Bwana kabisa.
Hatuji tu hapa kuongea ongea. Kama itatokea dili halijafanikiwa ni wao wenyewe wameshindana kimaslahi, lakini sisi tunakuja na issue ambazo zimekamilika.
Wenyewe kabisa. Bwana, shukrani sana kwa kuchukua muda wako na tumemaliza hivyo. Bingwa wa CRDB ni Dar es Salaam Young Africa. Azam wamejitahidi kwa kiasi chake. Simba nao wameishia kuangalia kwenye TV. Usisahau kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Bye bye.